Yaani kuwepo kwako hapa sio kwa haki yako, ni kwa haki yake na kwa rehema zake na msamaha wake.
And say that you be here it's not by your own right, it's by his righteousness and by his mercy and his forgiveness.
Kuwepo kwako kwenye TV leo, kwenye redio, kwenye mitandao, unasikiliza leo ni kwa rehema zake.
You be here on TV, on radio, on social media. You are listening today. It's by his mercies.
Kuna mtu hajapata hata nafasi ya kusikia.
There's a man did not get even a chance to hear
Namba 2, akuponya magonjwa yako yote leo.
and heal all your diseases.
Leo Yesu anakuponya magonjwa yako yote, lakini kuwepo kwako hapa manake umepona.
Today, Jesus will heal all your diseases. By you being here, it means you are healed.
Akusamea, akuponya, uokoa, akomboa uhai wako na kaburi.
He can forgive you, redeem your life from the grave.
Simama pale ulipo.
Stand up where you are, please.
Tutakapomaliza kumtukuza Mungu
After we are done glorifying God and cross the year,
na kuvuka mwaka, ndipo nitatangaza rasmi
then I will announce
neno la mwaka 2026.
the word of
Wangapi wanalipokea, wanalisubiri kwa hamu?
2026. How many are waiting it?
Ay, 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 ay.
Oh,
Ndio.